Okay, karibu tena Mwalimu Baraka Mwajeka on the line. Nataka nikugusie kitu kimoja hapa, nikupe kitu kimoja ambacho kinaitwa branding. What is branding? What is branding? Nini maana brand? Twende kwenye brand. Brand is an identity of a specific product, service or business, and it is what differentiate one from others. Narudia tena kwa Kiingereza afu nitafsiri kwa Kiswahili. A brand is an identity of a specific product, service or business, and it is what differentiate one from the other. Kwa Kiswahili sasa ni kwamba brand ni utambulisho wa bidhaa, huduma, biashara, na ndicho kitu pekee au kitu cha msingi kinachomtofautisha mtu mmoja na mtu mwingine. Narudia tena ni kwamba ni utambulisho wa bidhaa fulani, huduma, biashara, na ndicho kitu ambacho kinamtofautisha mtu mmoja na mwingine. Unaweza ukaona kwamba jambo la kwanza katika maana hii kuna kitu kinachoitwa ni utambulisho. Utambulisho kama nilivyokuambia ni kwamba una mawazo mazuri na ndoto kubwa. Je, unaitambulisha vipi kwa watu? Je, watu wanaijuaje hiyo ndoto yako? Watu watafaidikaje? Ni kutokana na aina ya utambulisho ulionao. Na siku zote, kwa mfano nikupa mfano, kwa mfano umeenda mahali na umjui kwenye picha, yani kwa mawazo yako wewe umjui mkuu wa wilaya wa Mwanza kwa mfano, na unaenda ukafika mahali labda kwenye ofisi au ukafika mahali kwenye nyumba, ukagonga kwenye ile nyumba ukaulizia, ngongo, samahani jamani, na swali na naomba kuuliza jamani, niko hapa mimi ni mgeni. Akaja mkuu wa mkoa kwa Mwanza, alafu kamuuliza, sasa samahani, nataka niulizie hivi jamani, sehemu inaitwa Nyamagana hapa Mwanza iko sehemu gani? Ndio umetua tu stendi pale, Nyamagana iko sehemu gani? Atakupa direction kwamba Nyamagana iko hivi, pita hivi na hivi na hivi na hivi. Na umemuuliza kirahisi, unamwambia asante baba, au saa nyingine usimpe asante kabisa ukaondoka. Kwa nini? Haujamjua yeye ni nani. Unaelewa vizuri? Lakini ikitokea ukakutana na mkuu wa mkoa na unamjua, cha kwanza pengine inaweza ikawezekana kabisa usimuulize kabisa. Kwa sababu gani? Unamjua na unajua heshima yake. Kweli heshima hii, heshima alionayo ndio heshima ya kumuuliza kweli, ya kumuuliza kitu kwamba naenda sehemu fulani, ngoja nimuulize mtu mwingine. Why? Brand yake ikoje? Maana yake ana utambulisho gani ambao ako nao ambao unakufanya hata wewe mwenyewe uogope kufanya hivyo. Ndio maana kwa mfano kuna mtu mmoja alikuwa ameenda, alikuwa anasafiri. Katika kusafiri kwake ni kwamba akafika anaenda kutambulishwa na kujitambulisha kwa upande wa mwanamke. Sasa kwenda kutambulisha kwa upande wa mwanamke ni kwamba akapanda gari yake daladala vizuri kabisa na hakuwa na shida. Akapanda daladala ile, akaingia kwenye gari kama kawaida, safari kaanza. Na humo kumbe ndani humo kuna baba wa mtoto wa kike ambaye anataka kumuoa. Naomba nisikize vizuri na unielewe. Sasa yeye amfahamu huyu baba yake wa huyu mke anataka kumuoa. Amfahamu kabisa, amfahamu, na ndo kwanza anaenda kuwaona wazazi. Yuko na zawadi zake pale, yuko na begi yake nzuri, kapaki zawadi za kutosha kwamba wazazi wangu huko kwa upande wa mwanamke watazipata hizi zawadi na watanufaika sana kwenye hizi zawadi. Sasa safari inazidi kwenda, inazidi kwenda, kwenye hilo gari kidogo kulikuwa na gari, kulikuwa watu wamejaa. So unaweza kujua kwamba watu wakijaa nini kinaweza kikatokea. Ikibonyezwa brake na dereva, nini inatokea? Wa nyuma anaenda mbele, anamgonga mbele, wa mbele anarudi nyuma. So unaweza kaona hapo kwamba pia baba yule alikuwa ameshikilia bomba. Shikilia bomba, jamaa amekaa upande, amekaa chini kabisa kwenye kiti pale, alafu upande wa kushoto wa ile gari na mzee karibu hapo kabisa. Na hakuweza kuepuka kutoka kwenye kiti akae mzee, kwa sababu hata hajui huyu mzee ni nani. Ila angejua he, huyu ndiye baba mkwe. Haya, ni kwa nikuhakikishie ni kwamba huyu mtu angetoka kwenye kiti ili mzee wa mke aenda kuoa akae amuoneshe heshima kwamba kijana anaenda kumuoa mtoto wake ana heshima. Nataka uone kitu hapo. Sasa baada ya safari inazidi kwenda, akamkanyaga kwenye raba yake kali. Jamani, unajua unaokwenda ukweni unaenda kutambulisha, kuna namna unajipackage, unavaa nguo fulani hivi brand nini, yani ili uonekane kwamba Bwana mnayemuoa mtoto wenu sio mnyonge kiivo, sio mnyonge kiivo. Kwa jamaa akafika pale kamkanyaga. Sasa yule kwenda kurudi ile kashikashi kamkanyaga bwana laba yake pale kachafuka raba yake. Dogo kamind, huyo bwana, huyo brother kamind. Wewe mzee vipi, wewe mzee vipi? Katulia vizuri bwana, wewe unakuja kuna kanyaga kanyaga watu tuangalie umenichafua raba yangu. Sasa mimi nafanyaje kwenye raba yangu? Sio nani katukana maneno pale. Mzee anasema naomba samahani mzee mjukuu. Samahani kijana wangu, samahani ni uzee tu. Aambia hakuna uzee hapa. Kuna uzee vizuri, uzee wengine sasa hivi hamueleweki nyie, ndio wazee wa uni nyie. Maneno kibao pale, mzee akasema haina shida basi rafiki yangu, nimekuelewa na nitafanya kazi ambayo umeyasema, nitajirekebisha. Safari kazidi kwenda, anashangaa. Siku za muda unazidi kwenda, safari inazidi kwenda, wakafika mahali anashuka na yule mzee anashuka. Akumuuliza mzee, akachukua bodaboda, kumbe ameshafika karibu na hiyo nyumba. Afika akachukua bodaboda haraka haraka akafika kwake. Fika kule mzee nyumbani anapumua, anamwambia mtoto wangu, leo nimeboreka, katika siku zote nilizoboreka basi ni leo. Jamaa naye kaulizia, hey, baby uko wapi? Ni wapi sasa? Okay. Fika haraka huko sehemu fulani, mwambie bodaboda ampeleke kwa mzee Abduli. Ah, mzee Abduli eh. Haina shida. Basi bwana namleta. Umeona eh? Sasa haina shida bwana, kaongea na bodaboda, mzee Abduli bwana alika, sawa. Basi mzee anasema, ah bwana babangu kashafika saizi, naomba jitahidi kuwahi, babangu ndo anafika saizi. Ah, ameshafika amenitangulia jamani. Ngoja basi nijitahidi haraka haraka nifike huko bwana. Haya, safari ikazidi kwenda, akafika pale, kamkaribisha, afungua geti, niingia humo ndani. Nafika sebuleni, anapata shock. Ha? Abaki anaangalia, kwani mbona shangaa? Pokea mizigo pale, mama mkwe anapokea mizigo, jamani mkwe karibu, sijui na nini. Baba mtu anashangaa, wanaangaliana, anashindwa hata kukaa. You know why? Kwa sababu identity, hakujua anayemfanyia hicho kitu ni nani, ni nani. Hapo nimegusia kipengele tu cha identity ili baadaye unizidi kunielewa vizuri. Kwa kesi kawa ngumu kweli siku hiyo. Alright, naomba niishie hapo katika utangulizi huu wa branding. Karibu katika kipengele kingine. Asante sana. Kuna Mwalimu Baraka Mwajeka. Share hizi audio ili watu wengi waweze kujifunza. Asante.